Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kufurahi tunapopitia majaribu, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Tutasoma Yakobo 1:2. Yakobo 1:2. Nasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Narudia tena Yakobo 1:2. Nasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kumbuka tunajifunza kichwa kufurahi tunapopitia majaribu. Kufurahi tunapopitia majaribu. Furaha yetu haitakiwi kuathiriwa na majaribu tunayopitia au tunayoangukia. Maana hakuna jambo tunalopitia kwa bahati mbaya. Kila jambo ambalo Mungu anaruhusu kwenye maisha yetu lina kusudi. Lina kusudi. Na ni vema kujua kwamba tunafanywa wazuri zaidi kupitia majaribu, kupitia mitihani mbalimbali ya maisha tunayopitia. Hakuna mtu ambaye hawezi kupitia majaribu. Kila mtu atapitia majaribu. Na ukisoma hiyo Yakobo anasema kwamba kuna sehemu nyingine anasema kwamba kujaribiwa kwa imani yetu kuna thawabu kubwa. Kwa Yakobo anawaambia kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Majaribu tunayopitia kwenye maisha yetu, dhiki tunazozipitia kwenye maisha yetu zinatufanya kuwa wazuri zaidi. Zinatufanya kuwa wazuri zaidi. Zinatufanya kuwa wazuri zaidi. Imani yako haiwezi kuongezeka endapo usipopita kwenye majaribu. Imani yako haiwezi kuongezeka usipopita kwenye majaribu. Tunapopita kwenye mitihani mbalimbali ya maisha na kushinda, tunazidi kupiga hatua, tunazidi kufanywa kwa wazuri zaidi, wazuri zaidi, wazuri zaidi. Kwa wasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Majaribu yapo kwa ajili ya kutufanya sisi tuwe wazuri zaidi. Majaribu yapo kwa ajili ya kutuboresha zaidi. Majaribu yapo kwa ajili ya kutufanya tuwe na tabia nzuri zaidi. Majaribu yapo kwa ajili ya kudevelop character ndani yetu. Character ndani yetu ambazo ni za muhimu. Ni za muhimu. Majaribu yanatutengenezea hata uvumilivu ndani yetu. Lakini majaribu pia yanatufanya tunakuwa wazuri zaidi. Tunafanya wazuri zaidi. Kwa haijalishi unapita kwenye jaribu gani. Hebu liangalie hilo jaribu kwa jicho la kimungu, usiliangalie jaribu kwa jinsi ya kibinadamu. Ukiliangalia kwa jinsi ya kibinadamu utanungunika. Ukiangalia kwa jinsi ya kibinadamu utalalamika na kusema kwamba Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Yakobo anasema kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu. Ni furaha tupu. Ni furaha tupu. Mnapokiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Kwa wale ambao ni wanafunzi wanajua kwamba ili kwenda darasa lingine kuna mtihani ambao unatakiwa kufaulu ili kuenda daraja nyingine. Kwa mfano kama ni shule ya msingi, darasa la 4 utafanya mtihani, na usipofaulu huo mtihani utabaki pale pale darasa 4. Lakini ukifaulu huo mtihani unaenda darasa la 5. Kwa vivyo hivyo katika maisha ya kiroho kuna majaribio ambayo tunahitaji kuyafaulu. Usipoyafaulu kwa kukata tamaa, utabaki pale pale. Kiwango chako cha imani kitabaki pale pale. Pale pale. Na wakati mwingine mtu mwingine hana uvumilivu, hawezi kuchukulia na watu. Mungu anaweza kumuunganisha na watu ambao wanamuudhi, wanamkwaza mara kwa mara. Lakini lengo la Mungu ni kutengeneza moyo wa uvumilivu ndani yake. Lengo la Mungu ni kutengeneza moyo wa uvumilivu ndani yake. Kwa tunafanywa wazuri kupitia majaribu tunayopitia, kupitia changamoto tunazopitia, kupitia dhiki tunazozipitia, tunafanywa kuwa wazuri zaidi. Kwa majaribu tunayopitia yana faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Dhiki tunazozipitia zina faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Changamoto tunazozipitia zina faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Tatizo ni pale ambapo tunaangalia kila jaribu kwa jicho la kibinadamu.
Ukiangalia kila jaribu au kila dhiki unayopitia au kila changamoto unayopitia kwa jicho la kibinadamu, mwisho wake ni kulalamika. Mwisho wake ni kulalamika. Mwisho wake ni kulalamika. Tunaona jinsi ambavyo Yusufu alivyopitia majaribu mbalimbali, lakini mwisho wake akawa waziri mkuu. Lakini kuna mitihani, majaribu ambayo alipitia ambayo aliyashinda, na matokeo yake ni kuwa mtu mkubwa, akawa waziri mkuu Misri. Akawa waziri mkuu Misri. Kwa sababu ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Majaribu yanatutengeneza tunakuwa wazuri zaidi. Majaribu yanatuboresha zaidi, yanatuboresha zaidi, yanatuboresha zaidi. Majaribu yanatengeneza karakta ndani yetu ambazo ni za muhimu kwenye maisha yetu. Ni za muhimu kwenye maisha yetu. Ni za muhimu kwenye maisha yetu. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuwa wazuri zaidi pasipo kupitia majaribu, pasipo kupitia changamoto, pasipo kupitia wakati mwingine dhiki. Hakuna namna. Lakini kila tunapopita kwenye majaribu na tunaposhinda hayo majaribu, tunapiga hatua, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Na ndio maana Paulo, ndio maana Yakobo anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Kwa wakati wa majaribu si wakati wa kunung'unika, si wakati wa kulalamika, si wakati wa kusikitika, ni wakati wa kumtukuza Jehova. Maana nyuma ya hilo jaribu kuna kitu ambacho Mungu anataka kukikenua, kitu kizuri ambacho kinakwenda kutoka. Na ndio maana anasema dhahabu ikipita kwenye moto inang'ara zaidi. Kama nataka kung'ara zaidi, furahi unapopita kwenye majaribu, furahi unapopita kwenye changamoto mbalimbali, maana hizo changamoto zipo kwa ajili ya kukutengeneza uwe mzuri zaidi. Maana haya majaribu yapo kwa ajili ya kukutengeneza uwe mzuri zaidi, uwe mzuri zaidi, uwe mzuri zaidi. Haya majaribu yapo kwa ajili ya kutengeneza ndani yako tabia ambazo zitakufanya uwe mzuri zaidi, tabia ambazo zitakufanya uishi maisha ya ushindi zaidi, ya ushindi zaidi. Kwa wakati wa majaribu sio wakati wa kunung'unika, sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kusikitika na kujiuliza maswali ya kitoto kwamba Mungu wewe uko wapi? Mungu alikwisha sema kwamba nitakuwa pamoja na wewe kila uendako, nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Alikwisha sema ya kwamba unapopita kwenye maji mengi, hayo maji hayatakugharikisha, nitakuwa pamoja na wewe. Unapopita kwenye moto, huo moto, mwale moto hautakuunguza, kwa sababu mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Nitakuwa pamoja na wewe. Kwa tunapopita kwenye majaribu, tutambue kwamba haya majaribu yapo kwa ajili ya kutufanya tuwe wazuri zaidi, yapo kwa ajili ya kutufanya kutuboresha zaidi, yapo kwa ajili ya kutufanya sisi tufiti vizuri na tuishi maisha ya ushindi siku zote. Mtu yoyote yule ambaye hawezi kushinda majaribu hawezi kupiga hatua ya kiimani, hawezi kupiga hatua ya kiimani, hawezi kupiga hatua ya kiimani, hawezi kupiga hatua ya kiimani. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Tunapopita kwenye majaribu mbalimbali, sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kunung'unika, sio wakati wa kusikitika, ni wakati wa kuendelea kusimama katika imani. Na Mungu ni mwaminifu. Ukisimama na ukashinda, utatoka ukiwa na ng'ara. Hakuna jaribu utakalopitia ambalo litakuacha jinsi ulivyokuwa, litakuacha. Jaribu lolote unalopitia litakuacha ukiwa mzuri zaidi, litakuacha ukiwa mzuri zaidi, mzuri zaidi. Tunainuliwa kutoka utukufu mpaka utukufu, wakati mwingine kupitia majaribu tunapitia, kupitia changamoto tunazozipitia, kupitia dhiki tunazopitia. Mungu anatuinua kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia, mnapopitia, mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kufurahi tunapopitia majaribu, kufurahi tunapopitia majaribu. Ni rahisi sana tunapopita majaribu kulalamika, kunung'unika na kuona mwanga kama Mungu ametuacha. Tunapopita kwenye majaribu, Mungu hajatuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Unapita kwenye dhiki, kumbuka kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama ukisimama katika imani, kama ukishinda hilo jaribu, kama ukishinda hilo jaribu ukasimama katika imani, utatoka, halitakuacha hilo jaribu, halitakuacha jinsi ulivyokuwa, litakuacha ukiwa ni mzuri zaidi, litakuacha ukiwa umepiga hatua ya kiimani, litakuacha ukiwa umepiga hatua nyingine, piga hatua nyingine.
Tunafanywa wazuri zaidi kupitia majaribu tunapitia, kupitia dhiki tunazopitia, kupitia changamoto tunazozipitia, kupitia changamoto tunazopitia tunafanyika kuwa wazuri zaidi. Wote waliofanikiwa, iwe ni kwenye huduma ya kiroho, iwe kwenye maisha ya kawaida, iwe ni biashara, walishinda majaribu mbalimbali, walishinda changamoto mbalimbali, na ndio maana wako hivyo walivyo. Kila mtu anamtamani, ni kwa sababu walisimama, hawakukata tamaa, hawakukata tamaa. Walipopita kwenye dhiki hawakukata tamaa, walipopita kwenye changamoto hawakukata tamaa, walipopita kwenye ugumu hawakukata tamaa. Na ndio maana unaona kwamba wana very solid character, wana very solid character kwa sababu walipopita kwenye majaribu hawakukata tamaa. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanyika kuwa mzuri zaidi pasipo kupitia majaribu, pasipo kupitia changamoto, pasipo kupitia dhiki mbalimbali. Dhiki mbalimbali zinatufanya tunakuwa wazuri zaidi, tunakuwa wazuri zaidi kiimani, tunakuwa wazuri zaidi kiimani, tunakuwa wazuri zaidi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu, na hiyo inatufanya pia kuishi maisha ya ushindi siku zote, siku zote. Na Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akuwezeshe kusonga mbele. Roho Mtakatifu akupe neema ya kufurahi hata unapopita kwenye majaribu mbalimbali. Roho Mtakatifu akupe kushinda kwenye majaribu mbalimbali unayopitia. Roho Mtakatifu akupe kushinda kwenye dhiki mbalimbali unazozipitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya ushindi na iwe juu yako, roho ya kustahimili na iwe juu yako. Mungu akupe stamina ya kusonga mbele hata unapopita mambo magumu. Mungu akupe stamina ya kusonga mbele. Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yamkini ulikuwa umekata tamaa, Roho Mtakatifu akupe nguvu mpya. Bwana na akupe nguvu mpya. Bwana aachilie nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, jina linalopita majina yote. Pokea neema ya kufurahi unapoangukia kwenye majaribu mbalimbali, ukijua kwamba majaribu yapo kwa ajili ya kufanya wewe uwe mzuri zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.